Hii ni Maganga TV.
Watu wengi wananiuliza siri ya mafanikio ya uchaguzi ilikuwa nini? Nikawaambia jambo la mwanzo, siri. Siri, siri, siri. Usitoe kuhusu siri ya uchaguzi, kwa sababu unachokijua wewe lazima uwe ni wewe, mwingine hatakiwi kujua. Jambo hili amenifundisha tena Dr. Shein. Unachotakiwa wewe kukifanya, mimi nikijue, lakini mwingine sio yote ambaye ana haki ya kujua. Nikikwambia wewe fanya A, B, C, D, niletee takwimu mabalozi utaniletea wewe na mabalozi watano, au sio? Lakini huna haja ya kujua Makame nikimpa kazi hiyo ataendelea 15. Hutakiwi ujue compartmentation, kwa sababu binadamu sisi tena tunauheke sana. Watu wa Zanzibar wanapenda sana kuchokonyoa mambo ya wenzi wao. Jambo hilo nilidhibiti katika Chama cha Mapinduzi na muda wote, na ndio maana maskini walikuwa seniors wangu nao pia sikutaka waingie kwenye mchakato wa uchaguzi. Wengi mabingwa wazuri tu, nilikuwa nataka mimi maoni tu. Tena maoni nikija nakuja katika mfumo wa compartmentation. Kwanza, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ana haki, nimesahau ile ibara ya kuchagua na kuchaguliwa. Hilo moja. Mnafahamu? Wakati ukishafika kuja wa uchaguzi wa chama au uchaguzi wa serikali, taratibu za chama zipo, zinafatwa na mtu yoyote anaweza kugombea. Nafikiri umefahamu. Lakini na ikiwa nyie mnaridhia kwamba huyu anatufaa, ana mwenziwe mmoja ndo mpinzani, basi mwacha aende, alafu nyie mtampa yule mnampenda. Nafasi zetu kwenye chama, nafasi moja kanuni yasema ni watu watatu, na lazima hilo pekee. Umefahamu? Lakini kwa nafasi moja tu ya makamu mwenyekiti wa Zanzibar, kuna utamaduni wa ndani ya chama na hatukuona shida yake. Kwa hivyo hakuna haja ya kubadilisha kwamba nafasi ya mwenyekiti ambaye ni rais na makamu mwenyekiti ambaye ni rais wa Zanzibar basi iwe miaka 10. Kwa hivyo tunaendelea na utamaduni huo, na mimi nafsi yangu nisingependa ubadilike kabisa kabisa, kwa sababu mambo mengi yanakuja, hasa ukitizama siasa yanapokwenda, malengo ya wale mheshimiwa rais na makamu wa rais, na makamu mwenyekiti na makamu mwenyekiti, malengo yao ya serikali na hasa kubwa zaidi ilani ya chama kwa kipindi kile inapishana na dira ya serikali. Kwa hivyo unaona kwamba hizi zinataka kutekelezwa kwa ujumla. Nadhani miaka 10 inakuwa ni reasonable. Watu watakuja juu kwa sababu hawataki watu kufarakana. Sasa sijui au wengine walioachishwa kadi au walifanya vipi, wamesema nini, mimi siwezi kusema chao, japokuwa na haki ya kusema, lakini mimi sikusikia. Mara moja tu nilipokuwa madarakani nisikia kesi ya, niseme ukweli, ya mzee Baraka, lakini sikujua yameishia kwenye mkoa huko, yameishia kwenye mkoa, wilaya na jimbo na nini, hakufika kwangu mie.
Kwa hivyo mimi sisemi kitu. Sisemi kitu. Najua tu kuna rumors nyingi zinatoka, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, huyu imekwenda vipi, lakini muamuzi mkuu hasa ni kamati kuu. Kamati kuu hakuna dhulma. Kinachokwenda pale kinasemwa na mtu anaitwa, anaambiwa. Kwa hivyo tunaelekea kwenye mustakabali. Kwa hivyo hiyo ndio nakwambia ni sawa sawa. Ukirusha ndimu kwenye sega la nyuki, nyuki akuvamia.
Hii ni Maganga TV.